Mkoani Arusha. Tatizo la vyumba vya kulala kwa wanafunzi wa shule ya sekondari Korona linakaribia kupatiwa ufumbuzi baada ya mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF kuanzisha ujenzi wa bweni litakalokuwa na jumla ya vitanda 48. Mratibu wa TASAF jiji la Arusha, Tajiel Manega, amesema tayari ujenzi huo umeanza na utagharimu zaidi ya shilingi milioni 90, ikiwa ni gharama za ujenzi wa bweni, vyoo, vitanda, meza pamoja na gharama za ufuatiliaji. Taarifa zaidi na Halifa Mshana.
Jiji la Arusha ambalo lina jumla ya shule za sekondari 26 linakabiliwa na changamoto ya mabweni kwa shule zake, ambapo jumla ya shule 4 tu ndizo zenye mabweni, jambo ambalo limekuwa likiwapa shida zaidi watoto wa kike. Meya wa jiji la Arusha Kalisi Lazaro amesema wana mkakati wa kuhakikisha wanatoa changamoto zinazokabili shule, na hapa anabainisha hatua watakazochukua.
Kwa hiyo uzuri moja inayojengwa sasa hivi ina vitanda. Sasa ile ya kwanza ilikuwa ina vitanda, nafikiri tutafanya utaratibu Januari watoto wa kike watakaokuwa kwenye shule mtakaa hostel. Kwa vile hakuna fence na kwa vile kile choo kimejengwa nje ya hostel, haiko ndani, na tumeelekeza mheshimiwa jana kwenye vikao vyetu, hizi hostel tunazozijenga sasa ziwe self.
Diwani wa kata ya Engutoto ambapo ujenzi huo unafanyika, Amani Rewadi, amesema shule hiyo ilishika nafasi ya 3 kitaifa kutoka mwisho kitaaluma, hivyo mwaka huu wameamua kukabiliana na hali hiyo.
Tunajenga hosteli mbili hizi kwa ajili ya wasichana na wavulana watakaa ng'ambo ile. Baada ya hapo, tuna imani kabisa kwamba kiwango cha ufaulu kitapanda.
Mwanafunzi Salome Ernest yeye anaelezea changamoto wanazokabiliana nazo watoto wa kike.
Sisi wasichana wakati tunakuja shule au wakati tunaenda nyumbani tunakumbana na vishawishi mbalimbali, mfano lifti. Sisi wasichana tunashindwa kufika shuleni na kuhudhuria vipindi vya masomo ya asubuhi kutokana na umbali uliopo katika shule yetu.
Akizungumza katika hafla hiyo ya uwekaji wa jiwe la msingi, aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Arusha Daudi Felix Ntibenda amesema ni vyema sasa mkoa huo ukaanza ujenzi wa nyumba za walimu na mabweni, kwani kazi ya madawati imekamilika, hivyo watatue changamoto ya shule hiyo.
Sasa baada ya watoto kukaa hapa na walimu kukaa na mkurugenzi, hakikisha unaleta walimu wa kutosha shule hii, walimu wa masomo yote wawekwa hapa. Nina hakika mwaka ujao hii shule inaweza kuwa ya kwanza. Wanafunzi wenyewe wajanja sana, unaona wanafunzi wa mjini. Swala la chakula hili, mkurugenzi utamwambia mwalimu wako mkuu aende wasiliane na rasi katibu tawala wa mkoa, ana maelekezo ya chakula, lazima watoto wapate chakula. Hii ni tofauti na itakapokuwa boarding, wakiwa na hosteli lazima chakula kiwepo.
Mradi wa ujenzi huo unatekelezwa kwa miezi 3, hivyo TASAF wanatarajia kukabidhi mradi huo Novemba mwaka huu. Kutoka Arusha, mimi ni Halifa Mshana wa TBC.